Amen.
Amen.
But more importantly than being family because we belong to Cross Church,
Zaidi ya muhimu zaidi ya kuwa familia ni kwamba sisi ni Wakristo.
we serve the same Lord and Savior, Jesus Christ.
Tunamtumikia Mwokozi mmoja, Yesu Kristo.
We are His children.
Sisi ni watoto wake.
We are brothers and sisters in Christ.
Sisi ni kaka na dada katika Kristo.
So whether you're Kenyan or from Congo or from Uganda, Sudan, from Canada, we don't belong to those,
Tumetenganishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi.
and we are powerless by ourselves.
Na tunakosa nguvu ya kubadilika kwa sisi wenyewe.
We can't please God on our own.
Hatuwezi kumpendeza Mungu kwa sisi wenyewe.
We have no way to save ourselves.
Hakuna jinsi tunaweza kumtumikia wenyewe.
But praise God, He does not leave us broken.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu hakutuacha mayatima.
He does not leave us lost. He does not leave us lost.
Hatuachilii tupotee.
And this is the story we find in John chapter 9.
Hii ndio verse tunapata katika Yohana sura yake ya 9.
A blind man, he encounters Jesus,
Mtu mmoja anakutana na Yesu Kristo
and his life is transformed.
na maisha yake yanabadilishwa.
And this morning, as believers who see and experience this transformation in our own lives,
Na siku ya leo, kama waamini ambao wanashuhudia ama kuishi mabadiliko haya katika maisha yetu,
the power of Jesus Christ working in us,
nguvu za Yesu Kristo zikifanya ndani yetu,
and we see what He has done in us,
na tunajua na tunaona yale ambayo anafanya katika maisha yetu,
we know that it's real. We know that it's true.
tunajua, hatujui kama ni kweli,
And this man,
lakini mtu huyu
he had the boldness to proclaim the truth
alikuwa na nguvu na uwezo wa kutangaza ukweli,
and be a witness in his situation.
na alikuwa shahidi katika hali yake.
And we too, we can stand firm in our faith.
Na tunaweza pia kusimama katika tunaweza kusimama kidete katika imani zetu.
And I want to encourage you this morning,
Na nataka kuwahimiza siku ya leo,
as we look at this man's story, about your own personal story,
pia wewe unataka ufikirie kuhusu historia yako kumfuata Yesu,
how we have grown strong in our faith.
vile tumekomaa, tumezidi kuwa na nguvu katika imani yetu.
Joshua 1 verse 9.
Yoshua 1 mstari wa 9.
It says, have I not commanded you?
Pardon?
Have I not commanded you?
Je, sijawaamuru muwe wenye nguvu na wenye bidii, na msiogope, msivunjwe moyo,
Be strong and be courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you
kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe mahali pote unaenda.
wherever you go. So we stand firm in our own strength.
Hatuwezi kusimama vizuri kwa nguvu zetu wenyewe,
But as God's children,
lakini twaweza kama wana wa Mungu
we stand firm and we move forward in the mighty name of Jesus. Amen?
tunasimama kidete na tunasonga mbele kwa jina la nguvu la Yesu Kristo.
And Paul, he writes in Philippians, and he reminds us,
Na Paulo katika Filipo 4:13 anatukumbusha,
we can do all things through Christ.
ambaye anatutia nguvu.
Amen. We can even rely on God to give us the words to say in whatever situation we are in.
Twaweza kutegemea Mungu kutupatia nguvu za kuokoka katika kila hali.
We'll see that He clearly gave this man the words to speak,
Twaona alimpatia huyu mtu nguvu za kuongea,
even as he faced all those that were against him.
hata kama alikutana na challenges mbalimbali,
He stood firm in the truth
alisimama kwa ukweli
of what Jesus had done in his life.
kwa yale ambayo Yesu alifanya katika maisha yake.
Amen. God is never going to leave us.
Mungu kamwe hatatuacha,
He's never going to forsake us. He's never going to fail us.
hatatusahau kamwe, hatatuacha tuanguke.
He promises that He will be with us until the end of the age.
Ameahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi hadi mwisho wa dahari.
And these promises,
Na ahadi hizi
they remain the same today for each one of us who is a believer in Christ.
zinabaki hizo hizo kwa kila mmoja wetu aliyemwamini katika Yesu.
Well, let's look at this story in John chapter 9.
Acha tuone hadithi hii katika Yohana sura yake ya 9
Verse 1 to 3. This is what John says.
mstari wa kwanza hadi 9. Hivi Yohana anasema, nasoma kwa Kiswahili. Yohana 9 mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu Wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Amen.
Amen.
Just like Jesus saw this blind man,
Ni hapo Yesu alipomwona huyu mtu kipofu,
he seeks us out, doesn't he?
anajaribu kumsaidia.
And in this exchange with the disciple,
Na wakati Yesu anabadilisha wanafunzi wake,
Jesus was not thinking about the past.
Yesu hakuwa anafikiria yaliyopita.
He wasn't focused on the current situation.
Alikuwa akili yake ameweka kwa yale yako sasa.
But the disciples, in their weakness, they did not fully have the mind of Christ.
Lakini mitume katika udhaifu wao hawakuwa na mawazo ya Kristo.
Their focus was in the present.
Mawazo yake yalikuwa sasa,
And they were looking backward,
lakini walikuwa wanampeleka nyuma.
wondering, how did this man get blind?
Kwa nini huyu mtu alikuwa kipofu namna gani?
What sin was committed?
Ni dhambi gani alifanya?
Jesus, he was looking forward.
Lakini Yesu alikuwa anaangalia mbele.
He was looking forward to what the power of God could do in this man's life,
Alikuwa anaangalia mbele kuona vile nguvu za Mungu zitafanya ndani ya yule katika hali mbalimbali.
despite his circumstances. Jesus wanted to heal this man physically,
Yesu alitaka kumponya huyu mtu kimwili,
spiritually, and give this man a new life,
lakini kiroho alimpatia huyu mtu maisha mapya
a life with purpose,
yaliyo na makusudi mbalimbali,
and the gift of eternal life.
na alimpatia zaidi ya hayo uzima wa milele.
So, Jesus, interesting thing.
Kwa hiyo Yesu anafanya jambo moja la kushangaza.
So he spits on the ground
Yeye anaenda chini kwa udongo, anafanya matope kidogo, na hayo matope anayapaka kwa macho ya huyu mtu,
and he makes some mud, and he rubs it in the man's eyes. And he tells the man, go wash yourself in the pool of Siloam.
na anamwambia huyo mtu, nenda uoshe mwenyewe macho yako katika.
Maybe someone helped him there.
Sijui kama kuna mtu alimsaidia hapo, hatujui, lakini tunajua alitii.
We don't know. But we know that the man obeyed. He obeyed Jesus.
Alitii Yesu Kristo.
And John reports that he came back seeing.
Na Yohana anaripoti kwamba alirudi wanaona,
And he testified to his family and to his friends.
na alikuwa akishuhudia kwa familia yake na marafiki.
He was telling them what had happened to him, how he was healed.
Alikuwa na furaha kuongea jinsi alivyoponywa.
He was sharing his story,
Alikuwa akichangia hadithi yake
telling all those around him what Jesus had done.
kwa wale wote walikuwa wanamzunguka.
Then it becomes even more interesting.
Lakini sasa inakuwa jambo lingine la kushangaza zaidi.
Because of, instead of celebrating this miracle that they have just seen,
Badala ya watu kusherehekea yale ambao wameona,
his friends and his neighbors,
marafiki na majirani zake
they take this man to the Pharisees.
walimtuma huyu mtu kwa Mafarisayo.
These were the religious leaders of the day.
Hao ndio walikuwa viongozi wa siku hizo.
And in the day of Jesus,
Na siku ya Yesu Kristo,
the Jewish rules were very, very strict.
sheria za Wayahudi zilikuwa za nguvu sana, zilikuwa zinatikiswa.
You were not allowed to do any work on the Sabbath day.
Haukuwa unaruhusiwa kufanya kazi yoyote siku ya Jumamosi.
And apparently even being healed was not okay.
Na huyu mtu kuponywa siku hiyo haikuwa vizuri.
So the man is taken to the Pharisees.
Kwa hiyo huyu mtu alisimama mbele ya Mafarisayo.
And the Pharisees questioned the man on what had happened.
Na Mafarisayo wamuuliza huyu mtu nini kilifanyika.
In verse 15 we read,
Katika mstari wa 15 tunasoma
he told them exactly what happened.
aliwaambia vile alivyofanyika.
He said, he put the mud over my eyes.
Eti alichukua matope, alipaka matope kwa macho yangu,
And when I washed it away, I could see.
na nilipoosha nilipata kuona.
Then in verse 16,
Na mstari wa 16,
some of the Pharisees said,
baadhi ya Mafarisayo walisema,
this man Jesus,
mtu huyu Yesu
he is not from God, for he is working on the Sabbath day.
hatoki kwa Mungu kabisa, kwa sababu anafanya kazi siku ya Sabato.
Others said, but how could an ordinary sinner do such miraculous signs?
Na wengine walisema, lakini kama hatoki kwa Mungu, namna gani mtu wa kawaida atafanya miujiza hii?
So there was a deep division of opinion among the Pharisees.
Kwa hiyo kulikuwa Mawazo tofauti, mgawanyiko wa mawazo katika Mafarisayo.
Now, most of the Jewish leaders, they despised Jesus.
Wayahudi wote ama Mafarisayo wote walimchukia Yesu.
They hated Jesus.
Walimchukia Yesu sana.
And they had made an announcement
Na walifanya tangazo.
that anyone Jesus Messiah,
Kila yeyote atakayesema kwamba Yesu ni Masia,
that person was going to be expelled from the temple.
huyo mtu lazima afukuzwe kutoka kanisa.
They would be thrown out of the synagogue.
Afukuzwe nje ya sinagogi ama hekalu.
So the people were afraid of these Pharisees.
Na watu waliwaogopa hawa Mafarisayo sana.
The Pharisees, they wanted to prove his story was not true.
Mafarisayo walitaka kuhakikisha na kuthibitisha kwamba hadithi yake haikuwa ya kweli,
They wanted to prove this blind man wasn't really blind.
na kwamba huyu mtu hakukuwa kipofu kabisa.
They went to visit his parents.
Walienda kuwatembelea wazazi wa huyu kipofu na waliwauliza wazazi wake,
And they asked him, their parents, is it true? Was this man your son? Was he really born blind?
je, ni kweli kweli huyu mtu mtoto wenu alizaliwa akiwa kipofu?
They did not want to believe it.
Hawakutaka kuamini,
They really wanted to cast doubt on Jesus and this man's story.
na walitaka kuweka mashaka juu ya Yesu na historia ya huyu mtu.
They did not want to acknowledge that Jesus had really healed him.
Hawakutaka kutambua kwamba Yesu kweli kweli alimponya.
In our lives, as Christians, we can encounter many doubters in our lives
Katika maisha yetu kama Wakristo, twaweza kutana mashaka mengi katika maisha, katika imani yetu.
who will question our faith.
Watu wanakuwa na mashaka kwa imani yetu,
And I will share a story about that in just a little bit.
na nitachangia hadithi fulani kwa muda mfupi.
But this man who had been healed,
Lakini mtu huyo ambaye aliponywa
he was not influenced by the doubters.
hakushawishika na watu wenye mashaka.
After this personal encounter with Jesus,
Baada ya huyu mtu alikutana na Yesu,
the former blind man is filled with boldness.
mtu aliyekuwa kipofu sasa anajazwa na ujasiri.
He knew what had happened to him,
Alijua kile kilifanyika kwake.
and he was overjoyed that he could see.
Alikuwa amejazwa furaha nyingi kwamba ana uwezo wa kuona.
He was overjoyed at what Jesus had done in his life.
Amekuwa na furaha sana kwamba Yesu amefanya kitu kwa maisha yake, na hakukuwa na woga kumwambia mtu yeyote.
And he was not afraid to tell anyone. He was not afraid to stand firm in the truth of Jesus Christ.
Hakuwa na woga wa kusimama katika ukweli wa Yesu Kristo.
Well, let's continue reading this story in John chapter 9.
Acha tuendelee kusoma hadithi hii katika sura ya Yohana 9.
And I'll have my brother Ezra, Pastor Ezra, read from verse 24 to 41.
Acha tusome mstari wa 24 hadi
24 to 41.
24 hadi 41. Maandiko yanasema hivi: basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona, shangilia. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingeliweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje upofu wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anasema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Amina. Amina.
So sadly, the ending to this story,
Na kwa huzuni hadithi hii inamalizikia
it's the story of our world, isn't it?
ni hadithi
It's the story of our world. Our world lives like this.
Ni hadithi ya jinsi ulimwengu wetu unakaa.
People claiming that they know the truth.
Watu wanatangaza kwamba wanajua kweli.
Now, I don't know what it's like in Africa,
Sijui jinsi Afrika ilivyo ama hapa Kenya, lakini
what it's like here in Kenya, but in Canada, so many people, they will say,
Canada watu wengi watasema
there is no creator of the world.
hakuna muumbaji wa dunia.
We know better than that.
Tunajua zaidi ya hayo.
God does not exist.
Mungu hayuko.
A former government leader in Canada said this.
Mtu mmoja aliyekuwa gavana wa sehemu moja Canada alisema hivi:
They said, why is it that in 2023,
imekuwaje katika mwaka wa 2023
why are we still discussing if life was caused by a divine creator?
kwa nini bado tunaendelea kuongea kwamba tunaendelea kudiscuss ama kujadiliana kwamba ulimwengu uliumbwa na mtu mmoja aliye juu zaidi?
How can we believe that?
Na tutawezaje kuamini hayo hadi sasa?
Our world and science developed so much.
Ulimwengu wetu na sayansi yetu imeendelea sana.
We know there is no God.
Twajua kwamba hakuna Mungu.
Well, from the beginning of time,
Kwa hiyo toka mwanzo wa nyakati
sadly, people have rejected God.
watu wengi wamemtupilia Mungu mbali.
When we think about the history of the Israelites,
Na tukifikiria kuhusu hadithi ya wana wa Israeli,
they continued to turn away from God.
waliendelea kwenda mbali na Mungu.
And God performed so many miracles.
Na Mungu alifanya miujiza mingi sana.
Parting of the Red Sea,
Kugawa kwa maji ya bahari ya Shamu,
the walls of Jericho come tumbling down.
yaani kuta za Yeriko kuja chini kuanguka.
He provided for them as they walked through the desert.
Aliwapatia chakula vile walivyokuwa wanahitaji katika jangwa na zaidi na zaidi.
And so much more, so much more. But in the end, they kept turning away from God.
Lakini kwa mwisho waliendelea kumwasi Mungu.
John writes in chapter 12, verse 37.
Yohana sura ya 12 mstari wa 37,
Jesus says, but despite, or John writes, despite all the miraculous signs that Jesus had done,
Yohana anasema pamoja na miujiza yote ambayo Yesu alifanya,
most of the people still did not believe.
watu walio wengi wanaendelea kutokuamini.
And then in verse 42, he writes these powerful words.
Na katika mstari wake wa 42 anaendelea kusema maneno haya yenye nguvu sana.
He says, there were those who actually did believe in Jesus,
Anasema kwamba kuna wale ambao kweli hawamwamini Yesu Kristo,
even including some of these Jewish leaders.
hata baadhi ya viongozi wa Wayahudi.
But listen to this.
Lakini sikiza hizi,
He says that they would not admit it.
anasema kwamba hawataweza kukubali hili,
They actually believed in Jesus.
lakini wanaamini Yesu.
They refused to admit it.
Wanajua kwamba wanaamini Yesu, lakini wanakataa kukubali hivyo.
And they were afraid to admit it because
Wanaogopa kukubali, yani kutangaza hivyo, kwa sababu katika mstari wa 43 inasema
in verse 43 it says, they loved human praise more than the praise of God.
walipenda sana sifa za wanadamu badala ya sifa za Mungu.
Nothing has changed in the world.
Hakuna kitu kimebadilika katika maisha yetu.
Solomon said there is nothing new under the sun.
Sulemani anasema hakuna jambo jipya katika dunia.
This world, it craves the praise of people.
Ulimwengu huu unajaa sifa za wanadamu.
And it's still happening today.
Hadi sasa inaendelea hivyo.
Now, I don't know about you,
Sijui wewe kwako iko namna gani.
but I can easily get angry when I hear our leaders mock our faith.
Kwangu mimi naweza kwa urahisi sana kusikia hasira wakati watu kama viongozi wanadharau imani,
They make fun of our beliefs.
wanafanya mzaha na imani.
It made me upset when I first heard
Na wakati mmoja nilipata hasira wakati mmoja,
what this government official had to say.
wakati huyu kiongozi wa serikali alisema jambo hili,
But then I have to remember,
lakini ilibidi nikumbuke mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner. We have all sinned.
Mimi ni mwenye dhambi pia, sisi wote ni wenye dhambi.
We have all fallen short of the glory of God.
Sisi wote tunapungukiwa wakati mwingine na utukufu wa Mungu.
But the good news this morning
Lakini habari njema asubuhi ya leo,
is that Jesus, God's Son,
lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu,
He is the perfect solution to our sin problem.
yeye ni suluhisho la kweli kwa shida zetu.
Amen?
Amen.
Amen. We can't do it on our own.
Hatuwezi kufanya hilo kwetu wenyewe.
And Jesus did for this blind man,
Na Yesu alimponya huyu kipofu na anaifanya hivyo kwetu.
and He does it for us. He opens our eyes.
Amefungua macho yetu.
Now, this man's physical eyes were opened.
Lakini sasa huyu mtu macho yake ya mwili yaliona, ilikuwa ni muujiza.
It was a miracle. But much more importantly, his spiritual eyes were opened.
Lakini zaidi ya hayo, macho yake ya kiroho yalifunguliwa.
And this is our story.
Na hii ndio historia yetu.
Each and every one of us who calls himself or herself a child of God.
Kila mmoja wetu ambaye anajiita mwana wa Mungu.
Now, this former blind man,
Na huyu aliyekuwa kipofu zamani
he was not afraid to stand upon the truth.
hakuwa na uoga wa kusimama mbele ya Wayahudi.
He not only experienced this amazing miracle in his life,
Hakushuhudia tu huu muujiza wa Yesu Kristo,
but his eyes were opened to the truth.
lakini macho yake yalifunguliwa kwa ukweli.
And it was a very personal experience for him.
Na ilikuwa ni experience ya ilimtokea yeye mwenyewe.
Now, I grew up in a Christian home, a Christian church in Canada.
Chris amekomaa katika familia ya Kikristo Canada.
I was so blessed to have parents who loved God.
Ni alibarikiwa sana kupata wazazi ambao walikuwa wanampenda Mungu.
They believed in Him.
Walimwamini, walikuwa watiifu kwake na walimfuata kwa uaminifu.
They were obedient to Him. They followed Him faithfully. And I became a Christian at a very young age, around 8 years old.
Na nilifanyika Mkristo nikiwa mtoto mdogo, nikiwa na miaka kama 8 hivi.
I knew God was calling me.
Na nilijua kama yeye Mungu alikuwa ananiita.
He was calling me personally.
Alikuwa ananiita mimi binafsi.
I knew I was a sinner, and I needed God to save me.
Nilijua kama nilikuwa mwenye dhambi. Nilihitaji Mungu aniokoe.
And again, it was very personal.
Na ninasema tena ilikuwa binafsi.
And it has to be personal, doesn't it?
Na inahitaji kuwa ya kibinafsi, si ndio?
I grew up going to church.
Nilikomaa nikaenda kanisani.
I grew up in a Christian home.
Nilikomaa katika familia ya Kikristo.
But my relationship with God became real to me.
Lakini kwa wakati huo sasa uhusiano wangu na Mungu ulikuja kuwa kweli kati yangu mimi na yeye.
My personal relationship with God was my own.
Uhusiano wangu na Mungu ulikuwa wangu mwenyewe.
I had a relationship with God.
Alikuwa anaongea moja kwa moja na mimi, akinikaribisha zaidi na zaidi kwake katika hali ya kipekee.
And I knew Him in a very personal way. And as I grew up, I continued to go to church faithfully,
Na niliendelea kukomaa, niliendelea kuwa nikienda kanisani na kutumikia kanisa kwa uaminifu,
serving in the church, reading my Bible,
kutumika kanisani na kusoma Biblia yangu na kujifunza zaidi kuhusu Mungu.
learning more about God. Now, sadly,
Kwa ghafla kabisa,
my father suddenly passed away when I was 23.
kwa huzuni, mzazi wangu akafa, nilikuwa na miaka 23.
And it was a very difficult time for me,
Na ulikuwa wakati mgumu sana kwangu
difficult time for my family.
na wakati mgumu kwa familia yangu.
After he had passed away,
Na niliposikia amefariki, nilikuwa hospitalini.
I was at the hospital. He said to me,
Na kumbuka ile alisema na aliongea nami.
"Can I ask you a question?
Je, naweza kuuliza swali?
How can you believe in a God who would let this happen?
Waweza kumwamini namna gani Mungu ambaye anaweza kuruhusu haya yafanyike?
You must be questioning, where is God?"
Waweza kuwa na maswali unajiuliza, Mungu yuko wapi?
And I remember sitting there.
Na ninakumbuka nilikaa hapo, ilikuwa wakati wa huzuni sana na majonzi.
It was a very emotional time. And as I said earlier,
Na kama nilivyotangulia kusema,
the doubters will come.
watu wa kutia mashaka watakuja,
They will try to put doubt in your heart as a believer.
watajaribu kuweka mashaka ndani ya moyo wako kama Mkristo,
But God was at work.
lakini Mungu yuko anafanya kazi,
He was at work in my heart.
na alikuwa akifanya kazi katika maisha yake.
The first thing that came to my mind
Jambo la kwanza lilikuja kwa mawazo yake
was that I knew my father was a Christian,
ni kwamba alimjua baba yake kama Mkristo,
and now he was in the presence of Jesus.
na sasa alikuwa katika uwepo wa Kristo.
And I thought of Paul's words in Romans chapter 5.
Na nilikumbuka maneno ya Paulo katika Warumi 5:1-5.
Therefore, since we have been made right in God's sight by faith,
Kwa hiyo, kwa sababu tumefanyika kuwa upande wa Mungu kwa imani,
we have peace with God
tuna amani na Mungu
because of what Jesus Christ our Lord has done for us.
kwa sababu ya yale Yesu Kristo Bwana wetu amefanya kwa ajili yetu,
And because of our faith, Christ has brought us into this place of undeserved privilege.
na kwa sababu ya imani yetu Yesu alituleta katika sehemu hii ambayo iko na neema tusiyostahili.
And we can confidently
Na ninasema kwa uhakika, kwa furaha,
and joyfully look forward in sharing God's glory.
nilitaka kushangia neno la Mungu,
And we can even rejoice when we run into any problems and trials.
na ataweza pia kufurahi Pardon?
When we run into any problems and trials.
Wakati tunakutana na matatizo mbalimbali katika maisha yetu au majaribu,
For we know they help us develop endurance.
kwa sababu tunaamini kwamba Mungu anatusaidia kupata nguvu za kustahimili.
Endurance develops strength
Hiyo kustahimili kunatusaidia kutupatia nguvu na inaendeleza tabia fulani nzuri ndani yetu,
and develops character. And character strengthens our confident hope of salvation.
na tabia hizo zinaleta nguvu za kujiamini na kuwa na matumaini katika wokovu.
And this hope will not disappoint,
Na matumaini haya hayatatuongoza katika udanganyifu,
for we know how dearly God loves us.
kwa sababu tunajua jinsi Mungu anatupenda kabisa,
And He has given us the Holy Spirit
na alitupatia Roho wake Mtakatifu ambaye amejaza mioyo yetu na upendo.
to fill our hearts with His love. My faith in Jesus was so real to me at that moment.
Na imani yangu katika Yesu ilikuwa kabisa kabisa ya kikweli katika wakati huo, hata katika wakati huo mgumu sana.
Even in such a difficult situation, the love of Christ, it did not disappoint.
Upendo wa Yesu huku disappoint.
He gave me such strength to stand firm.
Ilipatia nguvu za kusimama imara, na ilikuwa baraka kabisa kwangu.
It was such a blessing. Again, I want to share about Canada a little bit.
Na kwa sasa nataka kuchangia kidogo kuhusu Canada.
I don't know if this is true here in Kenya as well,
Sijui kama hii ni kweli hapa Kenya.
but in so many churches in Canada, they choose to forget.
Vijana wanaamua kusahau,
They choose to walk away from their faith,
wanaamua kwenda mbali ya imani yao,
the faith that they had grown up in.
imani ambazo walikuwa ndani yake.
And it's because it was never personal for them.
Ni kwa sababu tu imani hii na wokovu haukuwa wao wa kibinafsi,
It wasn't their own faith.
kwa sababu haikuwa imani yao wenyewe.
Maybe they were never truly confronted with the question,
Inawezekana walikuwa watakutana na maswali ya kweli.
are you truly converted?
Je, kweli kweli umeokoka?
Are you a true follower of Christ?
Je, wewe ni mfuasi wa Kristo wa kweli?
I was talking with my daughter, who is 19 years old,
Alikuwa akiongea na msichana wake ambaye ana miaka 19.
and she was telling me when she was in grade 9,
Na alikuwa anamwambia kwamba alipokuwa katika grade 9 ama
she was having a discussion with her teacher.
alikuwa akikuwa na majadiliano na mwalimu wake.
Now, this teacher, he had grown up in the church.
Na huyu mwalimu alikomaa katika Katika kanisa,
But he chose to go his own way.
lakini aliamua kwenda katika njia yake mwenyewe.
And as he was talking to my daughter,
Na alipokuwa akiendelea kujadiliana na msichana wake,
he was trying to convince her now to make her own choices in her life.
na alijaribu kumshawishi achukue maamuzi ya maisha yake,
That she didn't have to continue to believe what she had been taught.
kwamba haikuwa muhimu yeye kuendelea kuamini yale ambayo amefundishwa katika Kristo,
That she didn't just have to accept the faith of her parents.
na haikuwa tu vizuri yeye tu akubali yale ambayo ile imani ya wazazi wake.
She could choose to believe whatever she wanted.
Alikuwa na uhuru wa kuamini kile alichotaka kuamini,
What she would believe just in her heart.
ile tu ataamini katika moyo wake.
Just follow your heart, he would say.
Na wanasema tu fuata moyo wako, kuwa kama yeye.
And be like him. She could walk away from the church.
Na angetoka kanisani anaendelea
And in Luke 9:23,
kama vile Yesu anasema katika Luka 9:23,
would she deny herself?
wakati ukijikataa mwenyewe,
Would she give up control? Would she submit fully to Jesus Christ?
wakati unatoa maisha yako yote kwa Yesu,
Would she believe in him and do what he says?
je, utaamini yule mwalimu? Utamwamini na usifanye kile anasema?
Would she take up her cross and follow him daily?
Je, utajitwika msalaba wako na kumfuata Yesu kila siku?
Well, yes, I'm happy to say that's exactly what she decided.
Ndio, nina furaha kusema kwamba ni hivyo aliamua na alitangaza.
And I'm so proud of her. I'm so proud of her for it.
Ninajisikia kiburi sana kwa ajili yake.
We have to take our faith personally.
Tunahitaji kuchukua imani zetu kibinafsi,
This is how we can grow in our faith in Christ.
na ni hivyo tulikomaa katika imani yetu ndani ya Kristo.
I think some of you may have been at the seminar in Kalobeyei yesterday.
Ninadhani wengi wenu walikuwa katika semina hapo Kalobeyei jana.
We discussed how to follow Jesus.
Tulijaribu kujadiliana jinsi ya kumfuata Yesu.
Do what Jesus did.
Yesu alifanya nini?
Live how Jesus lived.
Kuishi vile Yesu aliishi.
This is how we become a disciple of Christ.
Ni hivyo mtu anafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu.
We learn the habits of Jesus
Tulijifunza tabia za Yesu.
and we make them our own.
Tulizifanya hizo tabia kuwa zetu.
We talked about the habit of being discipled ourselves
Tuliongelea kuhusu kujifanya kuwa mwanafunzi sisi wenyewe.
to become more like Christ.
Tulikua zaidi kama Kristo.
And the definition of a disciple,
Na maelezo ya kuwa mfuasi
it's someone who is committed to know your own knowledge of Jesus Christ.
Kristo, yaani ufahamu wako binafsi kuhusu Yesu,
And we develop the habits ourselves.
na una yani endeleza tabia za Kristo.
We develop the habits of Jesus ourselves.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu ndani yako mwenyewe,
And we keep growing in our faith.
na unaendelea kukomaa katika imani.
Being a disciple of Christ means so much more than just knowing some information.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu inamaanisha zaidi ya kujua tu habari fulani fulani.
And it's so much more than just a feeling or an experience.
Ni zaidi ya kuhisi ama kuishi hali fulani.
Discipleship is all about
Na ufuasi kwa Kristo inahusu
imitating our teacher's life,
kuiga maisha ya mwalimu.
our master's life, the life of Christ.
Mwalimu wetu, maisha ya mwalimu wetu. Mwalimu wetu Yesu Kristo.
Faith truly is believing God
Imani kweli kweli ni kumwamini Yesu Mungu na kufanya yale ambayo anakuambia ufanye,
and doing what he says. It's about life transformation.
kwa sababu inaleta mabadiliko ya maisha.
Listen, even seeing signs and wonders,
Sikiza, hata kuona maajabu na maishara
which we all are excited when we see those,
yale ambayo yanatufurahisha tukiyaona,
but this is not enough.
lakini haya hayatoshi.
In John chapter 9,
Katika Yohana sura yake ya 9
even after seeing the signs and wonders,
iko wazi kwamba hata pamoja na kuona ishara hizi na maajabu,
the miracle of this man being able to see, this was not enough.
miujiza ya huyu mtu kipofu hii haikutosha.
How many were there and they witnessed this healing?
Wangapi walikuwa hapo na walishuhudia yale ambayo Yesu alifanya kwa huyu kipofu?
Yet man who is in Hades,
Na ni hadithi ya tajiri, mtu tajiri ambayo
and he's begging.
alikuwa anaomba.
He's begging for someone in heaven to share God's love with his family.
Alikuwa anaomba, huyu tajiri alikuwa anaomba mtu mmoja katika mbingu yani asaidie familia yake.
His family that are still alive.
Familia yake ambayo ilikuwa bado inaishi duniani.
He does not want them to end up in torment like him.
Kwa sababu alikuwa hataki Familia yake ifikie mahali yeye amefikia katika ulimwengu wa roho.
And he says, the rich man says, if only my family could see great signs and wonders.
Na anasema, huyu tajiri anasema, na kama watu wa familia yangu wataona tu maajabu na miujiza, mfano
For example, if someone from the dead would go visit them,
kama mtu kutoka wafu ataenda na watembelee,
then they surely will repent.
kwa kweli kweli najua kwamba watatubu dhambi zao.
But the response back to this man,
Lakini jibu kwa huyu mtu ilikuwa
it says in the Bible,
inasema katika maandiko, si na wasii msikubali zawadi hii kutoka kwa ukarimu wa Mungu.
to hear them the story of Jesus and then just decide to ignore it.
Ukisikia hadithi ya Mungu na baada ya kusikia unaipuuzia,
For God says, indeed, right now is the time.
kwa sababu Mungu anasema kweli kweli, wakati huu ndio wakati,
Today is the day of salvation.
siku ya leo ndio siku ya wokovu.
I need to say this morning,
Ninahitaji kusema jambo hili asubuhi ya leo.
if you know God is your Savior, He is the Lord of your life, thank Him again today for saving you, for all that He has done for you.
Kama unamjua Mungu kama Mwokozi wako na kama ni Bwana wa maisha yako, na mshukuru leo kwa sababu ya kukuokoa, kwa yale yote amefanya kwa maisha yako.
And commit once again
Kwa hiyo jitoe tena kwa kukomaa katika imani yako,
to growing in your faith, that you're going to take it personally.
kwani utakwenda kuchukua hiyo kibinafsi.
Don't desire the praise of people more than the praise of God.
Usitamani sana sifa za wanadamu zaidi ya sifa za Mungu.
Trust Him to help you stand firm in Christ,
Utegemee, uamini katika msaada wa kusimama wima katika Kristo, kusimama katika ahadi za Mungu.
to stand firm on the promises of God. Colossians chapter 2, verse 7.
Wakolosai sura 2 mstari wa 7
One of my favorite verses.
ni moja ya sura zangu ambazo napenda sana. Tutakwenda kusoma hiyo.
I'll let Pastor Ezra read it to you. Colossians chapter 2, verse 7.
Tunasoma Wakolosai 2:7.
In God's hands.
Unaogopa kupatia Mungu maisha yako.
Maybe you're afraid of the rejection that could come from family or friends.
Inawezekana unaogopa yale ambayo marafiki na ndugu watakufanyia baada ya kupatia Yesu maisha yako.
You don't know what life will be like when you become a Christian,
Hauna uhakika yale yatafanyika baadaye baada ya kumpatia Mungu maisha yako.
if you follow Jesus. Maybe you struggle giving up the life you have now.
Inawezekana unang'ang'ana kumpatia Mungu maisha yako sasa.
Well, James writes in the Bible,
Yale ambayo Yakobo anaandika katika maandiko.
how do any of us know what our life will be like even tomorrow?
Na unajuaje yale ambayo bila maisha yako yatakuwa kesho?
Our lives are like the morning fog.
Maisha yetu ni kama kitendawili.
Here a little while, and then they are gone.
Tuko hapa kwa muda kidogo na baadaye hatuko tena hapo.
Life is unpredictable.
Maisha hayatabiriki,
It's short.
ni mafupi, ni kama upepo.
It's like a vapor. When Jesus was taught to two ladies,
Na wakati Yesu alikuwa anaongea na wanawake wawili, Maria na Martha,
Mary and Martha, he told them in John chapter 11,
aliongea nao katika Yohana 11.
you don't have to wait for the end.
Unahitaji kusubiri hadi mwisho.
Right now, I am the resurrection and the life.
Sasa parable ama kitendawili ambacho Yesu anasema,
This parable is called Building on a Solid Foundation.
fumbo hili la kujenga juu ya mwamba ulio imara.
Anyone who listens to my teaching, Jesus says,
Yesu anasema yeyote anayesikiza mafundisho yangu na anaamua kuyafuata atakuwa mwenye hekima.
and decides to follow it, they are wise. They are like a person who builds a house on a solid rock.
Anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwa mwamba ulio imara.
And though the rains come or the winds come and they try to knock that house down,
Pamoja na kwamba mvua ingenyesha, upepo utakuja, inajaribu kuangusha nyumba hiyo,
it won't collapse because it's built on solid rock.
haitaanguka kwa sababu imejengwa juu ya mwamba ulio imara.
Here in Kenya, do you know this song?
Unajua habari hii?
On Christ the solid rock I stand.
Kwa juu ya mwamba wa Yesu nasimama.
All other ground is sinking sand.
Please, repeat. Repeat again.
The song goes, on Christ the solid rock I stand.
Wimbo unasema juu ya Kristo mwamba ulio imara ninasimama, Na misingi mingine yote
And all other ground it's like sinking sand.
ni kama mchanga, hakuna msingi ulio imara.
There's no firm foundation at all outside of the firm foundation of Jesus Christ.
Nasimama juu ya msingi ulio imara wa Yesu Kristo.
So this morning or this afternoon,
Ama asubuhi ya leo ama jioni ya leo,
whether you became a Christian one day ago or 40 years ago,
yawezekana unaweza unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu ama hapana.
the good news of Jesus Christ is still good news for us today, amen?
Amen.
And we can stand firm on it.
Tunaweza kusimama kwa msingi huu siku baada ya siku, haijalishi nini tunakutana nayo.
Day in and day out, no matter what comes our way. Believers in Christ, this is our story.
Kama waamini katika Kristo, hii ndiyo hadithi yetu.
And this morning, or this afternoon, I hope the story of this blind man
Na asubuhi ya leo na afternoon ya leo, ninaamini hadithi ya huyu mtu kipofu
who was able to see, not just physically, but spiritually.
ambaye alipata kuona kimwili, sio kimwili tu bali kiroho pia.
I hope it encourages you.
Ninatumaini kwamba hii inakupatia moyo.
And I hope you remember your own story,
Utakumbuka pia hadithi yako mwenyewe, hadithi yako binafsi,
your own personal story, how you became a Christian,
wakati ulifanyika Mkristo,
how Jesus Christ opened up your eyes,
jinsi Yesu alifungua akili macho yako
and how you were growing in your relationship with Jesus Christ.
na jinsi ulivyokuwa ukikomaa katika uhusiano wako.
Be encouraged again this morning that we can stand firm in our Savior, Jesus Christ.
Na leo asubuhi ya leo kwamba tutaweza kusimama kidete katika Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen?
Amen.
Amen. Well, let's pray.
Acha tuombe.
We thank you, Lord, this morning for your goodness and your faithfulness.
Tunakushukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu wema wako na uaminifu wako.
That as your children, that you have opened our eyes,
Kama wana wako umefungua macho yetu,
you have given us new life, that you're working in us through the power of the Holy Spirit, and you work through us
umetupatia maisha mapya Bwana. Unatembea ndani yetu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, na unatumika pamoja na sisi ili kuchangia hadithi zetu pamoja na wale walio hai.
to share our story with those around us. How Jesus has changed our life.
Yesu Kristo amebadilisha maisha yetu.
How Jesus has given us a purpose.
Vile Yesu umetupatia malengo katika maisha yako, umetupatia nguvu.
How Jesus has given us hope for heaven. Lord, may we be examples in this community here in Kakuma, in Kalobeyei, and everywhere that we go.
Tusaidie Bwana, tuwe mifano katika watu wanaotuzunguka. Kalobeyei, Kakuma, hata kama tutaangaza,
May we shine as light. May we stand firm on the rock of Jesus Christ.
tutasimama imara katika mwamba wako Yesu Kristo.
I pray a blessing upon this church and all the cross churches here in Kenya.
Ninaomba baraka juu ya kanisa hili na Wakristo wote katika Kenya,
May they be faithful to you.
ili wao waaminifu kwako.
May those in attendance be faithful to you. May those that don't know you come to know Jesus Christ
Wale ambao hawajakuamini Bwana wamwamini Yesu Kristo, waone maisha yao yakibadilishwa.
and see their lives transformed. I pray a great blessing upon everyone here is here this morning.
Na inaomba baraka kila mmoja aliye hapa siku ya leo,
May they not just leave here having heard the word,
wasitoke tu hapa baada ya kusikia neno la Mungu,
but desiring to put it into action
lakini pia Bwana wapokee kitu kutoka kwako na wakumbuke maisha yao katika jina la Yesu.
and live out their life in Jesus Christ and shine it to this world that so desperately needs to know the Savior, Jesus.
Na watu pia wale ambao wanataka kujua Yesu Kristo.
I pray this all in the mighty name of Jesus Christ.
Ninaomba yote haya katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen, amen.
God bless you.
Amen, barikiwe.